Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuisitishia misaada Afrika Kusini ikiwa ni mwendelezo wa mvutano kati ya utawala wa Washington dhidi ya Pretoria, huku sakata la utwaaji wa ardhi inayomilikiwa na wachache ikitajwa kuwa moja ya sababu. Katika amri ya utendaji iliyosainiwa jana Ijumaa Februari 7, 2025, Trump alisema inalenga kuiwajibisha mamlaka ya Afrika Kusini kuhusu vitendo vyake vya ukiukwaji wa haki za binadamu vinavyotokana na uamuzi wa serikali kutwaa ardhi kutoka mikononi mwa tabaka la wachache, yani Afrikaners, bila fidia. Sheria hiyo Expropriation Act ilipitishwa na kusainiwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambapo inaelezwa kuwa inalenga kuondoa matabaka na kuleta uwiano wa umiliki wa ardhi miongoni mwa raia wa taifa hilo na wageni. Hata hivyo, Trump anadai kupitishwa kwa sheria hiyo kunachochea ubaguzi na kutasababisha walowezi wanaomiliki sehemu kubwa ya ardhi nchini humo kuporwa ardhi yao. Katika amri hiyo, Trump anasema Afrika Kusini imekuwa mstari wa mbele kukemea baadhi ya matendo yanayofanywa na Marekani na mataifa rafiki ikiwemo Israeli ambayo imekuwa ikishutumiwa na Afrika Kusini kuwa inatekeleza mauaji ya raia wasio na hatia eneo la Gaza nchini Palestina. Pia imesema Afrika Kusini ilienda mbali na kushiriki katika ufunguaji wa kesi katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC dhidi ya viongozi wa Israeli akiwemo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi wa Israeli wa zamani Yoav Gallant. Mbali na hilo, Trump katika amri yake hiyo alisema kuwa kitendo cha Afrika Kusini kuimarisha uhusiano na Iran kimemsukuma kusitisha misaada kwa taifa hilo. Nanukuu, Marekani haitaendelea kuipatia misaada Afrika Kusini kutokana na kuendesha shughuli mbalimbali zinazokiuka haki za binadamu ndani ya nchi na kuminya sera za nje. Kufanya hivyo ni kutishia usalama wetu kama Marekani, marafiki zetu na maslahi yetu, amesema Trump kupitia amri hiyo. Amri hiyo pia imesema uongozi wa Trump utahimiza ulinzi dhidi ya walowezi walioko Afrika Kusini, yani Afrikaners, dhidi ya mpango wa serikali wa kuwanyang'anya ardhi unaohusisha ubaguzi wa rangi. Trump na Ramaphosa wamekuwa wakishutumiana na kurushiana maneno juu ya sheria hiyo iliyopitishwa katika bunge na kusainiwa na rais wa taifa hilo, sheria ambayo Trump alidai itachochea utoaji wa ardhi kutoka tabaka la watu fulani nchini humo. Katika hatua nyingine kuhusiana na sakata hilo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alitangaza Jumatano kuwa hatohudhuria mkutano wa G20, yani mataifa 20 yenye nguvu duniani, kwa kile alichodai kuwa ni kupingana na matendo mabaya yanayofanywa na taifa hilo. Ramaphosa amekuwa akisisitiza kuwa sheria hiyo hailengi kutoa ardhi, badala yake utekelezaji wa mchakato wa kawaida wa utengenezaji wa sheria katika nchi yoyote ulimwenguni, na kwamba inalenga kuimarisha usimamizi wa ardhi nchini humo. Awali shirika la Reuters liliripoti kuwa Ramaphosa akitoa hotuba yake ya mwaka kwa umma Alhamisi alisema, nanukuu, "Sasa hivi tunashuhudia kuibuka kwa harakati za utaifa na ulinzi wa nchi," alisema Ramaphosa alipokuwa akihutubia bunge la nchi hiyo jijini Cape Town. Hiyo ndiyo dunia ambayo tuliyomo sasa hivi, kuendeleza uchumi ndicho kipaumbele chetu, ila nisisitize, hatutotetereshwa wala hatutotolewa kwenye reli. Sisi ni wastahimilivu na hatutoruhusu kupelekeshwa. Tutasimama pamoja kama nchi na tutazungumza kwa kauli moja ya kulinda maslahi ya taifa letu, uhuru wetu na demokrasia iliyotajwa kwenye katiba yetu, alisema Ramaphosa kupitia hotuba hiyo. Baada ya kutamka hivyo kwenye hotuba yake, ukumbi mzima wa bunge ulimpigia Rais Ramaphosa makofi, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kuridhishwa na kupenda namna rais huyo anavyoshughulikia msukumo kutoka mataifa ya nje. Lakini je, Expropriation Law inasemaje? Sheria hiyo inasema serikali ya Afrika Kusini itakuwa na mamlaka ya kutoa ardhi kutoka kwa raia bila fidia pale ambapo ardhi hiyo itahitajika kwa maslahi ya umma, hususan ardhi hiyo ikiwa haitumiki ama kuendelezwa na jitihada za kufikia maridhiano na mmiliki zikigonga mwamba. Ramaphosa na chama chake cha African National Congress ANC wanasema sheria hiyo inalenga kuondoa matabaka katika umiliki wa ardhi, matabaka ambayo wanadai yalisababishwa na ukoloni, ambapo watu wachache hususan tabaka la watu weupe ndio walikuwa wanamilikishwa maeneo makubwa ya ardhi. Hadi sasa serikali haijaanza utekelezaji wa sheria hiyo. Kwa upande wake, chama cha Democratic Alliance DA, ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini humo, kimeikosoa vikali sheria hiyo kwa kile ambacho kinadai inaenda kuvunja haki za umiliki wa ardhi nchini humo. Chama cha DA ambacho kina uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa watu wa tabaka la watu weupe hususan Wahindi na waliochanganya rangi, yani wazungu, kinakanushwa kuwa sheria hiyo inaenda kuimarisha usimamizi wa ardhi chini ya mtawala wa nchi hiyo. Suala la umiliki wa ardhi nchini Afrika Kusini ni pasua kichwa tangu enzi za ukoloni na uwepo wa sera ya ubaguzi yani apartheid policy ambayo ilikuwepo nchini humo tangu mwaka 1948 hadi 1994.
Japo tabaka la watu weusi linajumuisha asilimia 80 ya raia wote wa Afrika Kusini, lakini raia hao wanamiliki asilimia 4 tu ya ardhi yote ya Afrika Kusini. Iliyosalia inamilikiwa na wageni na mashirika binafsi, kwa mujibu wa ripoti ya ukaguzi wa serikali ya mwaka 2017. Tabaka la watu weupe nchini humo linaunda asilimia 7 pekee ya raia wote wa Afrika Kusini. Tabaka hilo limegawanyika katika jamii za walowezi kutoka Ujerumani na Uholanzi na Uingereza ambao ndio wanamiliki robo tatu ya ardhi yote ya Afrika Kusini. Kwa mujibu wa takwimu za Washington, Marekani ilitumia zaidi ya dola za Marekani milioni 440 kufadhili shughuli mbalimbali nchini Afrika Kusini kwa mwaka wa fedha 2023. Hata hivyo, Rais Ramaphosa alienda mbali na kumshutumu msimamizi mkuu wa kitengo cha ufanisi nchini Marekani, Elon Musk, kwa kuhusika katika kusambaza taarifa za uvumi na uongo dhidi ya taifa hilo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na sakata ama mvutano kati ya serikali ya Rais Cyril Ramaphosa dhidi ya Rais Donald Trump ya Marekani kuhusiana na sakata hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.